Nurdin Babu amesema katibu huyo tawala alikuwa akielekea uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA kumpokea makamu wa rais, ndipo gari yake ikagongana na lori uso kwa uso.
Katibu tawala alikuwa anakwenda uwanja wa ndege wa KIA kwa ajili ya shughuli za kikazi, kwa maana ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo alipofika kwenye eneo hili, lori hilo ambalo mnaliona ilikuwa ya kasi na wao ilikuwa spidi na wao walikuwa spidi, kwa hiyo wakagongana uso kwa uso na kusababisha kifo chake.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha ajali hiyo kusababisha vifo vya watu wawili, katibu tawala na dereva wake Alphonse James, huku chanzo cha ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Mjohoroni, kata ya KIA, wilayani Hai mkoani humo kikichunguzwa.
Mawili yamegongana na kusababisha vifo vya watu wawili ambaye ni Mheshimiwa Rasi pamoja na dereva wake. Chanzo cha ajali kinachunguzwa kwa sababu kama unavyoona tuko eneo la tukio na eneo lilikuwa ni jeupe. Ile gari wakati magari yanapita ilikuwa na king'ora, lakini ikachomoza ika overtake ikaivaa hiyo gari.